Guys, hii ni Isuzu Elf. So nataka niwaonyeshe tu jinsi ya kuendesha hii gari. Gari kubwa kidogo kwa 4.3 NPR. So hii ni fuel gauge, hii ni RPM, hii ni oil, na kuonyesha oil. Hizi vitu zingine za Kichina unaachana nazo. Hii ni hapa sijafunga belt. Then hapa ni temperature. Light intensity ina control light. Then kuna hii ni fog light. Then kuna hii hapa hivi ni taa ya hapa juu, niki press hivi for example, unaona hii inawaka. Then kitaka kutoa hii taa tena, here we have a radio. Hii ni AC, hii ni hazard ya hii gari. So nikipress hivi hazard, unaona ndio hii hapo kwa dashboard, hiyo ni hazard. Then kitaka kutoa na press tu hivi. Then this is a horn, ni ya mataa na indicator. For example, nikitaka kuweka right indicator napiga hii kitu chini, unaona ndio hiyo right, nimeweka, nimeindicate right. Then nikitaka kuweka left hivyo, unaona ndio hiyo. Kitu ya kuchoma sigara ndio hii hapa hivi, ukitaka kuchoma ndio hii hapa. Haya, ukitaka gari ikuwe nyepesi, upande mlima vizuri, una press hii kitu ndani like this, hivyo haikunywi mafuta. Then pikia mtu pass, fanya hivi. Then nikitaka kuweka taa full light, hiyo ni parking hapo katikati, then hiyo ni full. So nikitaka kuweka sasa full light, kama nimewasha mataa ninaipika chini, nikitaka dim nairudisha juu. Then this truck has 6 gears, iko na gear 6 kama FRR. This one is a handbrake, iko na handbrake ya cable. So for example, if we want to engage the first gear, which is gear 1, to your extreme left, then nyuma, hiyo ni gear 1. Gear 2 utaileta katikati kwa neutral, unaleta kwako kidogo, unasukuma mbele. Then gear 3 unasukuma nyuma direct. Gear 4 utaileta katikati kwako kidogo, then mbele. Gear 5 nyuma direct. Then gear 6 utaisukuma katikati, unaisukuma kwako kitu, kuna kitu kama spring, then naisukuma huko mwisho. So hizo ni gear 6 za hii gari. If you want to engage reverse gear, you push it on your extreme left, then unaisukuma mbele, utakuwa umeweka reverse ya hii gari. So hivyo ndio hiyo gari inaendeshwa. Ikiwa na mzigo unaweza ianzisha na gear 1, hiyo ni lazima. Kama haina mzigo unaweza ianzisha na gear 2. Hii gari ni gari ingine smart sana, iko na nguvu, iko na turbo, magari ya kisasa. Hiyo ni left side mirror, so ensure that umeadjust, uangalie, ukiangalia unaangalia nyuma vizuri. Hii ni right side mirror. So guys, kama uko na swali aina yote, kindly weka hapo kwa description, tukutane hapo tuweze kusaidiana. Kama we ni mgeni, kitu naomba tu subscription yako, uweze kusubscribe hii channel grow. Maybe we ni dereva umesikia interview ya gari fulani iko mahali, kitu utafanya tu ni kuchukua tu simu yako, search tu Driving TV Kenya, angalia gari yenye utataka, you watch vizuri, like hapo hivyo, comment, then from there enda kwa interview yako, Video kama hii ni ya yule mtu mwenye ashakuwa dereva, sio ya beginner. Video za beginner ziko huko nyuma, unaweza enda tu uangalie how to drive an automatic vehicle, how to drive a manual car for the beginner, na kuna light truck hapo step by step, lakini hii ni kwa yule mtu ambaye ameshakuwa dereva. Kitu ya maana kwa hii gari, before utoke nayo, ensure that umeangalia maji kwa gari ama angalia coolant kwa gari, oil, hiyo ni kitu ya kawaida, maji ya wiper, brake fluid. Niseme tu asanteni. Thank you for watching. Salute.